DW. Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako mchana huu ni mimi Jacob Safari. Jeshi la Israel la ushambulia ukanda wa Gaza kama maandalizi ya uvamizi wa ardhini. Waziri wa mambo ya nje wa Iran afanya ziara ya nadra Marekani. Na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan atarajia mkataba wa amani na Azerbaijan karibuni. Habari kamili. Rafah, ukanda wa Gaza. Majeshi ya Israel yamefanya uvamizi wa saa nzima kaskazini mwa Gaza usiku wa kuamkia leo na kushambulia ngome kadhaa za wanamgambo kwa ajili ya kuandaa uwanja wa mapambano kuelekea uvamizi wa ardhini unaotarajiwa kufanyika. Hayo yamefanyika baada ya Umoja wa Mataifa kuonya kwamba unakaribia kuishiwa na mafuta katika ukanda wa Gaza, hatua inayolazimu kupunguza pakubwa juhudi za kusambaza misaada ya kiutu katika eneo hilo. Wizara ya afya ya Gaza hapo jana ilisema kwamba zaidi ya watu 750 wameuawa katika kipindi cha masaa 24, idadi hiyo ikiwa juu zaidi ya ile ya 704 ya waliouawa Jumanne. Jeshi la Israel kwa upande mwingine limesema leo kuwa idadi ya watu walioshikiliwa mateka na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza imefikia watu 224 na huenda idadi hiyo ikaongezeka. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian amefanya ziara ya ghafla kuelekea Marekani iliyochochewa na mzozo wa Gaza. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema Amir Abdollahian aliwasili New York usiku wa kuamkia leo kwa lengo la kuyaunga mkono maslahi ya Palestina katika mkutano wa Umoja wa Mataifa. Ziara za maafisa wa ngazi ya juu wa Iran nchini Marekani ni nadra mno kwa kuwa jamhuri hiyo ya Kiislamu inaichukulia Marekani kama adui wake mkubwa. Israel imeushambulia ukanda wa Gaza kwa mabomu tangu wanamgambo wa Hamas kufanya mauaji ya Waisraeli 1400 mnamo Oktoba 7. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi leo anaanza ziara yake ya Marekani iliyosubiriwa kwa muda mrefu. Ziara hii inakuja wakati ambapo Marekani na China zinatafuta njia ya kusuluhisha tofauti zao za kimkakati na kufungua njia ya mkutano wa kilele unaotarajiwa kati ya Rais Joe Biden na mwenzake Xi Jinping. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atampokea Wang na hapo juzi Jumanne aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba atashirikiana naye ili kuzuia mgogoro wa Mashariki ya Kati kuenea. Marekani inatarajia kwamba China inaweza kutumia ushawishi wake na Iran kuzuia hilo. Wachambuzi lakini hawatarajii matokeo ya haraka kutokana na mkutano wa wanadiplomasia hao wakuu, licha ya Beijing na Washington wote kuzungumzia kutafuta maeneo wanayoweza kushirikiana. Tbilisi. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan amesema leo nchi yake inatarajia kuhitimisha mkataba wa amani na Azerbaijan katika miezi michache ijayo na kuanza kwa mahusiano ya kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Akizungumza katika mkutano uliofanyika katika mji mkuu wa Georgia, Tbilisi, Pashinyan amesema Armenia inatarajia pia kufungua mipaka yake na Uturuki ambaye ni rafiki wa karibu wa Azerbaijan kwa raia wa mataifa ambayo si wanachama wa Umoja wa Ulaya. Matamshi yake yanakuja wakati ambapo kuna juhudi zinazoendelea za kuhakikisha amani katika eneo la kusini mwa Georgia, Azerbaijan na Armenia baada ya Azerbaijan mwezi uliopita kuchukua udhibiti wa eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh. Eneo hilo linatambulika kimataifa kama la Azerbaijan, ila lilikuwa limetawaliwa na Armenia tangu miaka ya 90. Na hatimaye Seoul. Korea Kusini, Marekani na Japan wamelaani vikali kile walichokiita Korea Kaskazini kuipelekea Urusi silaha. Nchi hizo zinasema hatua hiyo inaongeza pakubwa hatari kwa binadamu katika vita vya Urusi nchini Ukraine.
Taarifa ya pamoja iliyotolewa na mawaziri wa mambo ya nje Park Jin wa Korea Kusini, Antony Blinken wa Marekani na Yoko Kamikawa wa Japan imekuja siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi kupuuza madai hayo ya silaha yaliyotolewa na Marekani, akisema hakuna ushahidi wa hilo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako naye Jacob Safari. Tuingie katika safu ya ripoti na uchambuzi. Miongoni mwa utakayosikia, Umoja wa Mataifa waonya kwamba hakuna mahali palipo salama huko Gaza. Jeshi la kitaifa la Sudan na kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF wakubali kurejea katika majadiliano. Je, kuna uwezekano upi wa maafikiano?
Pande zote zinapata maafa na matatizo. Kwa hivyo ni kwa maslahi ya sehemu zote mbili kwamba wawe na masikilizano.
Na hatimaye baraza la wawakilishi la Marekani limemchagua spika mpya. Tumeacha wazi sehemu ya maoni kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram DW Kiswahili. Tuandikie maoni yako pale, nami bila shaka nitajaribu kuyasoma hewani kadri muda utakavyoruhusu. Jina langu ni John Juma. Nikukumbushe kwamba tunasikika mbashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook DW Kiswahili, lakini vile vile kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati. Tunaanzia mzozo wa uko Mashariki ya Kati. Umoja wa Mataifa umetoa onyo kali leo Alhamisi kwamba hakuna mahali palipo salama huko Gaza, wakati mashambulizi ya anga ya Israel yakiendelea katika dhamira ya kuandaa mashambulizi mengine ya ardhini. Hayo yakijiri, Umoja wa Ulaya na viongozi wengine duniani wamesisitiza umuhimu wa usitishwaji mapigano katika mzozo huko Mashariki ya Kati. Bakari Ubena anaripoti zaidi.
Wakati Israel ikilipiza kisasi baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 kwa mashambulizi ya karibu kila sehemu ya eneo la Palestina, watu wameachwa bila chochote ila chaguo lisilo na mustakabali wowote. Hayo ameyasema Lynn Hastings, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu, na kusisitiza kuwa hakuna mahali salama huko Gaza. Jeshi la Israel limesema wanajeshi wake na vifaru viliingia kwa muda mfupi kaskazini mwa Gaza usiku wa kuamkia leo na kuyashambulia maeneo kadhaa ya wanamgambo wa Hamas. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari amesema
הכוחות חיסלו מחבלים והרסו תשתיות טרור של חמאס בשטח הרצועה.
Vikosi vyetu vimewaua magaidi na kuharibu miundombinu ya Hamas katika ukanda huo.
הפשיטה היא חלק מההיערכות שלנו לשלבי המלחמה הבאים.
Uvamizi huu ni sehemu ya maandalizi yetu kwa hatua zinazofuata za vita.
הפשיטה היא חלק מההיערכות שלנו לשלבי המלחמה הבאים.
mashambulizi ya anga ya Israel yaliyodumu kwa zaidi ya wiki mbili yameharibu sehemu za ukanda wa Gaza, huku hospitali za eneo hilo zikikabiliwa na uhaba wa vifaa vya matibabu kwa raia waliojeruhiwa. Kwa upande mwingine, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa hii leo kutoa wito wa usitishwaji mapigano na kuanzishwa kwa ukanda salama kwa ajili ya sababu za kibinadamu ili kuwezesha uwasilishwaji wa misaada muhimu inayohitajika haraka huko Gaza. Hayo ni kulingana na rasimu ya mwisho inayotazamiwa kuafikiwa katika mkutano wa kilele mjini Brussels leo Alhamisi, ambayo imesisitiza kuwa Umoja wa Ulaya utafanya kazi kwa karibu na washirika wake eneo hilo ili kuwalinda raia, kutoa msaada wa kuwezesha upatikanaji wa chakula, maji, huduma za matibabu, mafuta na malazi, na zaidi sana kuhakikisha kwamba msaada kama huo hautumiwi vibaya na mashirika ya kigaidi. Kwa upande mwingine, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na kumweleza kuwa mashambulizi huko Gaza yamekuwa ni mauaji ya jumla na kwamba ukimya wa jumuiya ya kimataifa unatia aibu. Aidha, Erdogan amesema ni lazima nchi zote zipaze sauti zao dhidi ya mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo. Hapo jana, Erdogan alitangaza kuwa amefuta ziara aliyokuwa amepanga kufanya nchini Israel kutokana na kile alichokiita vita vya kinyama dhidi ya wanamgambo wa Hamas huko Gaza. Rais huyo wa Uturuki ameongeza kuwa haizingatii Hamas kama kundi la kigaidi bali kama wakombozi wanaopigania ardhi yao na ambao wanalaaniwa kutokana na hasira ya serikali ya Israel.
Vita kati ya Israel na Hamas tayari vimesababisha maafa makubwa kwa pande zote mbili. Wizara ya afya huko Gaza imesema hapo jana kwamba angalau Wapalestina 6546 wameuawa na wengine 17,439 wamejeruhiwa. Katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel, zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa na wengine 1650 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel baada ya shambulio la kushtukiza la Hamas la Oktoba 7 kusini mwa Israel lililosababisha pia vifo vya watu 1400 huku wengine zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka.
Tukiachana na mzozo huo, tunaingia katika mzozo mwingine, lakini barani Afrika. Jeshi la kitaifa la Sudan na kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF wamesema watarejea katika majadiliano yanayoongozwa na Saudi Arabia na Marekani mjini Jeddah hii leo Alhamisi. Wamesema hayo wakati vita vya miezi 6 kati ya makundi hayo mawili yanayohasimiana vikizidi kuliyumbisha taifa hilo. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Jeshi hilo la Sudan jana lilikubali mwaliko wa kushiriki mazungumzo hayo yanayoanza leo, likisema hiyo ndiyo njia mojawapo ya kumaliza mgogoro, lakini pia likaweka wazi kwamba bado litaendelea kupigana. Kundi la wanamgambo la RSF nalo pia lilikubali kushiriki, lakini muda mfupi baadaye likachapisha video ya kamanda wake akiwaongoza wanajeshi katika eneo la Nyala ambalo ni ngome kubwa ya mapambano. Licha ya utayari wa jeshi hilo kukaa kwenye meza ya mazungumzo, wanadiplomasia na duru za Sudan zinasema watiifu wa rais wa zamani Omar al-Bashir walio na ushawishi mkubwa jeshini hawataki mazungumzo na wangelipenda kuendelea kuimarisha ushawishi wao huku mapigano yakiendelea. Marekani na Saudi Arabia waliyasimamisha mazungumzo hayo kwa muda mwezi Juni baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyokubaliwa na pande zote mbili zinazohasimiana kukiukwa mara kadhaa. Lakini kulingana na maafisa wa Marekani, pande hizo mbili sasa zimeamua kuingia tena katika mazungumzo. Afisa huyo amesema miezi kadhaa ya mapigano na mgogoro wa kibinadamu unaonekana kulemea pande zote mbili. Duru zinasema jeshi la taifa limekuwa likipambana kurekebisha ndege zake nzee za kivita, huku wanamgambo wa RSF waking'ang'ana kuwapa matibabu wanajeshi wake waliojeruhiwa. Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kikanda ya Ushirikiano wa Nchi za Mashariki mwa Afrika IGAD watajiunga pia na mazungumzo ya Jeddah ambayo yatajadili masuala ya misaada ya kiutu, kusitishwa kwa mapigano na hatua za kujaribu kupata suluhu ya mgogoro unaoendelea. Vita kati ya pande hizo mbili vilianza katikati ya mwezi Aprili, miaka 4 baada ya pande hizo mbili kumwondoa rais wa muda mrefu Omar al-Bashir. Miezi 18 baada ya hilo kufanyika, waliongoza mapinduzi ya kuondoa utawala wa kiraia uliokuwepo. Mapigano yaliyotokea tangu muda huo yamemsababisha mkuu wa misaada ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths kuyaita mapigano mabaya yaliyosababisha mgogoro mkubwa wa kiutu katika historia hivi karibuni, yaliyoharibu miji na maeneo kadhaa ya Sudan, kuwaua maelfu ya watu na hata kuwafanya watu milioni 6 kukosa makazi yao. Wanamgambo wa RSF wamedaiwa kutekeleza mauaji halaiki magharibi mwa Darfur.
Naam, ulivyosikia pande hizo zimekuwa zikizozana kwa miezi, zikipigana kwa miezi 6 na sasa zimekubali kurudi tena kwenye meza ya mazungumzo yanayosimamiwa na Marekani na Saudi Arabia. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa Uingereza, na kwanza nimetaka kujua mtizamo wake kuhusu mwito huu mpya wa mazungumzo hayo kujaribu kumaliza vita vilivyoko.
Ni jambo la kutia moyo bila shaka, lakini sasa tutizame ile dhamira ya pande hizo mbili za kukutana, na hasa upande wa Bwana Dagalo wa wale wanamgambo ambao wanalipiga jeshi la Sudan, kama ni kweli wamesema mara nyingi kwamba wao wako tayari kwa mazungumzo, lakini baada ya muda utasikia mlipuko mwingine wa mapigano, na kama kweli wako tayari kutolivunja hilo jeshi la mgambo, kwa sababu hilo ndilo dai kubwa la jeshi la Sudan kwamba wanamgambo waingizwe katika jeshi rasmi la Jamhuri ya Sudan.
Kuna uwezekano upi wa mapatano baina ya pande hizo mbili?
Uwezekano upo kwa sababu ya maafa yanayotokea kwa pande zote mbili, na tunajua kwamba jeshi la Sudan lina nguvu hewani, lakini jeshi la wanamgambo wana nguvu ardhini na wanapigana. Pande zote zinapata maafa na matatizo. Kwa hivyo ni kwa maslahi ya sehemu zote mbili kwamba wawe na masikilizano, na zaidi kwamba kuna hizo shinikizo kutoka Marekani na kutoka Saudi Arabia.
Kwamba kushindwa kwa juhudi za Marekani na Saudi Arabia katika duru ya kwanza ya mazungumzo kunaashiria nini kwenye mgogoro huu, ndugu Rajab?
Ndio kama nilivyosema kwamba kuna wengine ambao vile vile wanahusika na ambao pande zote mbili zisingeweza kuacha uhasama wao kwa sababu wanatoa moyo na zile pande mbili au kuunga mkono na hizo sehemu mbili nyingine ambazo sio Saudi Arabia wala Marekani. Sasa ikiwa hayo makundi mengine au nchi nyingine ambazo haina haja kuzitaja, ikiwa zitakuwa na msimamo huo huo wa kutaka pawepo na masikilizano na pafanya hayo mazungumzo kwanza, hapo kuna uwezekano mkubwa wa hayo mazungumzo kufanikiwa.
Nataka ulenge ndipo kamili, ndugu Ahmed Rajab, ni nani haswa anayo hiyo kadi ya siri ambayo ikipatikana na kuwekwa mezani basi suluhisho inapatikana?
Nafikiri kadi ya siri kwanza, kuna lile kundi la Wagner, na kundi hilo linasemekana kwamba likimuunga mkono Bwana Dagalo wa jeshi la wanamgambo, na vile vile kuna upande mwingine kuna nchi za Ghuba za falme za tawala za UAE katika Ghuba ya Uajemi, na vile vile kuna Misri ambayo inaunga mkono jeshi la Sudan. Ma nchi zote hizo na makundi mengineo, kuna Khalifa Haftar katika Libya ambaye vile vile anasemekana kumuunga mkono Bwana Dagalo.
Naam, ni kana kwamba duru hii ya pili watakuwa wanajadili tu masuala fulani, mfano kuwezesha misaada ya kiutu kuingia ndani, kujenga imani baina ya pande hizo, lakini si kukabili tatizo kwa ujumla wake. Unadhani hii ni mbinu ambayo wapatanishi wanatumia itazaa matunda kwa haraka tofauti na kukabili tatizo kwa ujumla?
Nafikiri hiyo ni mbinu ya kujaribu kuziba kiraka tu, ya kujaribu kusaidia hali za kibinadamu katika nchi kupatikana na vyakula, miundo mbinu, kwa mambo kama hayo, lakini kiini ni muundo wa majeshi katika nchi hiyo.
Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa London, Uingereza, akizungumzia mzozo wa Sudan na mazungumzo baina ya pande mbili zinazohasimiana.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tuende kule Afrika Mashariki. Nchini Tanzania, chama tawala CCM leo kimefanya hafla ya kumkaribisha Paul Makonda aliyeteuliwa hivi karibuni kushika wadhifa wa katibu wa itikadi na uenezi, moja ya nafasi za juu katika ofisi ya uendeshaji wa shughuli za chama. Uteuzi huo uliotangazwa mapema wiki hii ulizusha mjadala nchini humo kutokana na Makonda kuwa na rekodi ya utendaji inayogawa maoni. Mwandishi wetu wa mjini Dar es Salaam, Florence Majani, ametutumia taarifa ifuatayo.
Licha ya kutuhumiwa kwa makosa kadha wa kadha ya uvunjaji wa haki za binadamu ikiwamo unyanyasaji na matumizi mabaya ya madaraka, leo mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na makada wa chama tawala CCM walijitokeza katika ofisi za chama hicho leo eneo la Lumumba jijini Dar es Salaam kumpokea aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye sasa ni katibu mpya wa itikadi na uenezi na mafunzo wa CCM. Shamra shamra za mapokezi ya Makonda zilianza katika barabara kuu ya kutokea Mnazi Mmoja hadi ofisi za chama hicho, ambapo makada wa CCM waliovalia sare zao za kijani na njano walikuwa wakiimba na baadhi ya wananchi wakiwa wameshika mabango yaliyobeba ujumbe wa kumkaribisha kiongozi huyo. Sophia Mjema ambaye ni mtangulizi wake ndiye aliyemkabidhi rasmi kiti na Makonda akapata nafasi ya kutoa neno.
Nichukue fursa hii kuwaomba watendaji na watumishi ushirikiano na pia kunifundisha, kunielekeza na kunishauri kwa uaminifu mkubwa ya kwamba taarifa unaonipa ndiyo halisi, hata wewe ungeifanyia kazi.
Kadhalika, Makonda alimkumbusha Mjema kusimamia haki za wanawake wajane, ambapo alimuomba Mjema asiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum.
Tutakuwa tunaonana kwenye makorido na nitakukumbusha Mheshimiwa, usiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum.
Tangu tangazo la kuteuliwa kwake kumekuwa na maoni mseto kuhusu rekodi ya mwanasiasa huyo kijana aliyejijengea jina enzi za utawala wa Rais John Magufuli alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mbali ya kusifiwa na wafuasi wake kuwa mtu mwenye uwezo wa kushughulikia matatizo ya wananchi, wakosoaji wake wanamtuhumu kuwa na madoa ya matumizi ya mabavu kuwakandamiza wengine.
Aliingia kikangoni mwaka 2017 alipozivamia studio za kituo cha utangazaji cha Clouds, na mnamo mwaka 2020 Marekani ilimpiga marufuku Makonda kuingia nchini humo baada ya kumtuhumu kuhusika na ukandamizaji wa haki za binadamu. Mwanaharakati na mwanasheria nchini Tanzania Fatma Karume, hata hivyo, alikosoa uteuzi huo. Safari ya kisiasa ya Makonda ilianza umoja wa vijana wa CCM, baadaye alikuwa mjumbe wa bunge la katiba, kisha akateuliwa na hayati John Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kabla ya kujikita kuwania ubunge jimbo la Kigamboni ambako hata hivyo hakuweza kushika nafasi hiyo. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Kutoka Tanzania na kupeleka Marekani. Hatimaye baraza la wawakilishi la Marekani limemchagua Mike Johnson kuwa spika mpya wa baraza hilo. Hatua hiyo imehitimisha wiki kadhaa za mkwamo katika baraza la wawakilishi la Marekani wakati kukiwa na mizozo ya ndani na nje ya Washington. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Mike Johnson ambaye ni mshirika asiyefahamika sana wa aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameungwa mkono kwa kauli moja na chama chake kuongoza baraza la chini la Congress ambalo lilisimamisha shughuli zake tangu Kevin McCarthy alipong'olewa kwenye kiti chake Oktoba 3. Mike Johnson alizungumza muda mfupi baada ya kuchaguliwa kuwa spika wa baraza hilo.
We went through a lot to get here, but
Tulipitia mengi kufika hapa, lakini tuko tayari kuongoza na hilo litaanza mara moja. Mmenisikia nikizungumza sana leo na sitarudia rudia, lakini nitasema hivi: tutaachana na hafla na shamra shamra zote za kawaida ambazo kijadi hufanyika baada ya kumpata spika mpya, kwa kuwa hatuna muda. Masuala ya watu wa Marekani ni ya kushughulikia kwa dharura sana kwa wakati huu. Muda umekwenda, mgogoro ni mkubwa, na Marekani tunakusikia na tunaripoti tena kwenye vituo vyetu vya kazi.
to our duty stations.
Mara baada ya hotuba yake, spika huyo mpya aliwasilisha azimio la kuiunga mkono Israel ambayo ni mshirika wake mkubwa katika Mashariki ya Kati kwenye vita vyake dhidi ya kundi la Hamas. Azimio hilo lilipita kwa kuungwa mkono na walio wengi. Kufuatia kuteuliwa kwake, Rais Joe Biden alimpigia simu na kumpongeza spika huyo na kusema kuwa ni wakati wa kila mmoja kufanya kazi kwa kuwajibika wakati kukiwa na changamoto za kuipa fedha serikali na kuzisaidia nchi za Ukraine na Israeli. Johnson anatarajiwa kukabiliana na uwezekano wa serikali kuvunjika, suala ambalo linaweza kutishia kibarua chake, isipokuwa tu kama atafanikiwa kupunguza bajeti ya mwaka 2024 na kuwashughulikia mahasimu wake kama vile kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Chuck Schumer na Rais Joe Biden. Anatarajiwa pia kuliunganisha baraza la wawakilishi lenye mgawanyiko mkubwa katika mivutano ijayo kuhusu kuzifadhili Israeli na Ukraine zilizo vitani. Mike Johnson, mjumbe wa baraza la wawakilishi kutokea jimbo la Louisiana, ameshinda kiti hicho baada ya kuwa mgombea wa nne ndani ya mwezi huu kuteuliwa kuwania kiti cha uspika ambacho kimekuwa wazi tangu Kevin McCarthy alipopinduliwa na wajumbe wa chama chake walioasi.